Furaha kama hiyo kumfurahia Bwana Mtume mazazi yake, sioni kama kuna ubidaa au kama kuna ubaya wowote wa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru, mimi ni mwalimu wa chuo pia. Alhamdulillah, nafanya maulidi kila mwaka pia, lakini nimezongwa sasa hivi, mwaka huu sijasoma kwa sababu na jengo ambalo jengo lenyewe limekuwa na watoto wadogo, watoto hawana nafasi ya kufanya, na uwanja ndio huo huo ambapo tumejenga madrasa.
Unaambia nini wazazi ambao sasa hivi wamekuwa watoto wao hawashajihishi katika mambo haya ya dini ya Kiislamu?
Wallahi wana hasara kubwa. Ni hasara kubwa sana kwa mzazi kumwacha mtoto akahaemkwa, hana pahala maalumu, kwa sababu ukimtoa mtoto kwenda chuoni asubuhi, unajua mtoto wako yuko kwenye usalama. Sasa wewe ushasema mwanao hutaki kumpeleka chuoni, unakusudia mtoto wako. Ndio inatokea, Mungu atustiri, inatokea kama hivyo. Sasa hivi watoto wengi wanabakwa, watoto wengi wanaharibiwa, watoto wengi wanaharibika, na yamo mengi tu wadogo. Mwisho leo manake inauma saa nyingine. Unasikia kwenye mawio watoto wameharibiwa, unakuta mtoto wa miaka 16, unasema mtoto wa 16 kabakwa. Yaani inakuwaje mtoto wa miaka 16 anabakwa? Mimi sioni kama mtoto wa miaka 16 anabakwa. Wale wadogo kuanzia miaka 3, 4 mpaka kwenda 10, wale na kunahisi wale ndo wanobakwa. Na wale ndo tuwachukulie hatua, yani tuwachukue watoto wetu tuwalee kwa usalama, na tukiwapeleka madrasa watoto wanakuwa wamekaa pahala pazuri na wanapata ilmu ndani ya madrasa. Kwa hivyo wale mimi wallahi, serikali ingekuwa serikali inatusikia wananchi, na inshallah itatusikia, wale watoto kuanzia miaka 16 ambao wanasema wamebakwa, kwa hivyo na wao pia watiwe adabu, kwa sababu mtoto wa miaka 16 huwezi kumburura. Mtoto wa miaka 16 anakwenda yeye mwenyewe, lakini watoto wadogo wetu, wazazi na wazee na walezi, tulee watoto wetu kidini na tuwalee watoto wetu Kiislamu, wale ambao ni Waislamu. Kwani hata Wakristo na wao wanazo madrasa zao. Kwa hivyo na wao vile vile wakae na watoto wao kwa vizuri, wapeleke makanisani mwao, wakakae vizuri na mapadri wao na nini, wasomeshe watoto jinsi ya kujikinga na udhalilishaji huu uliotupata sisi wakina mama pamoja na watoto.
Katika madrasa yetu tuna mikakati mbalimbali ambayo tunaweza kuitumia kuweza kuwakabili watoto wetu wa kike ambao wapo rika tofauti, kuanzia watoto wadogo miaka 3, miaka 7 mpaka kufuatia eji za baleghe, alafu na wakafuatia na wazee ambao tayari wameshaolewa wengine na wana familia zao, lakini bado wamejumuika nasi katika madrasa. Kwa hivyo basi, kwa nini wajumuike nasi? Kuna mikakati ambayo tumeiweka, tumejikita nayo hapa Madrasa Swifat Nabawiyat Karima. Mikakati yenyewe kutoa elimu ya dini tofauti kupitia elimu za kina mama, ikihusiana na masuala mazima yanayomhusu mwanamke wa Kiislamu na jamii kwa ujumla na malezi bora ya mtoto wa Kiislamu. Lakini pia tunafanya mikakati ya kufanya ujasiriamali. Hivyo tunavyosema kikundi hichi ni kikundi halali chenye jina lake na jina la ujasiriamali ambalo tayari kina namba ya kaunti pamoja na kinatambulika kisheria kwa jina lake la Swifat Wanawake Cooperative. Hivyo wanawake hawa Swifat Cooperative wanajikubalisha na kujikita na mambo tofauti ikiwemo kusoma maulidi ya harusi, maulidi ya watoto ambao wamezaliwa, pamoja na dua, khitma na kadhalika. Hivyo fursa hizi huwawezesha wanawake wakaweza kujikita zaidi kudumu madrasa. Hata hivyo si hayo tu, bali pia kuna fursa za ujasiriamali wa biashara ndogo ndogo ambazo tunakabiliana nazo kama vile uuzaji wa barafu, mikate ambayo tunatarajia kuanzisha hivi karibuni mara tu baada ya kumaliza hii hafla yetu ambayo tuko nayo sasa hivi. Na vile vile tunajikita pamoja na kufanya biashara ambazo tunaweza sisi wenyewe tukapeana kipato kidogo ili watoto wa kike waweze kujikita katika kujiendesha na kujikidhi katika maisha yao wenyewe, kwa sababu utakuta mtoto wa kike anakuja madrasa, Anaenda maulidini, lakini nauli utakuta inamshinda mpaka aombe kwa mzazi wake, sasa ama aombe kwa mumewe. Kupitia hili tumeona hizi harakati ambazo tunazifanya zinatuwezesha kujikimu na kujiwezesha sisi wenyewe kujiendesha katika harakati zetu za kimadrasa, na watu wakaweza kuja na kuendelea na harakati hizi. Asante sana. Changamoto kwa kweli katika harakati zozote za kimaisha, changamoto huwa hazikosi, huwa zinapatikana. Tunakutana na changamoto tofauti ambazo tunazokabiliana nazo. Mfano, tunapoenda katika harakati za maulidi, hasa nyakati za usiku, watoto huwa wanachelewa kurudi nyumbani kutokana na kukosekana masuala pengine ya usafiri ambao madhubuti uliokuwepo permanent madrasa. Kama huu ni usafiri wa madrasa kwa ajili ya kuwapeleka majumbani watoto wa kike, na ukizingatia sasa hivi dunia imeharibika, kwa hiyo wazazi wengi utakuta wanasema hapana, mimi mwanangu siwezi kumruhusu kwenda katika hafla za usiku. Mume pia husema hapana, mimi mke wangu simruhusu kwenda harakati kama hizi. Lakini tupo ambao tayari tumejiwezesha na tumejikita na tuna imani zaidi, tumeshiba na imani ya madrasa. Kwa hiyo bado licha ya changamoto zilizokuwepo, tunapambana kwa ajili ya kuipambania madrasa na kujipambania sisi wenyewe kwa ujumla, ili tuweze kuendana na mikakati ya dini yetu ambayo imepangiwa. Kwa sababu utakuta sasa hivi vijana wengi wapo mitaani na hawawezi kufanya harakati zozote za dini. Kijana anakaa maskani, lakini kusoma Sura Fatiha anaweza ikamshinda, akawa haijui, kuhitimisha akawa hawezi. Linatokezea swala la faradhi, hatua ya awali, kitu gani afanye kinakosekana. Lakini anapokuwepo madrasa tunapata fursa ya kuweza kufundishana haya mambo, basi alhamdulillah, na wazazi nao pia wanajisikia faraja kwa watoto wao kwamba hawajapoteza muda wa kuja kupoteza katika madrasa, bali wanarudi na faida. Wabida kutokana na ufanyaji wake maulidi, kwa jinsi tunavyofanya sisi hapa Madrasa Sifati Nabawiyatil Karima, huwa hatuchanganyiki kike na kiume, hivyo huwa inaleta taswira nzuri, kwa sababu hata Mtume wakati alipotoka zake Maka kwenda Madina, alipohama, alipigiwa kaswida na wanawake. Kama mnaweza kuikumbuka, wanawake walikuwa wakipiga kaswida na wakamwimbia twala albadrun alaina min thaniyatil wada wajaba shukrun alaina madaa lillahi da wala albadrun alaina min thaniyatil wada wajaba shukrun alaina madaa lillahi da ayuha almab'uthu fina min thaniyatil wada.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.